U.S.A Habari TV tunakuletea dunia karibu yako.
Ili tuweze kuondoa ile mbembe hana akili, lazima tujipe challenge, yani tujipe changamoto. Inabidi tujipe changamoto, na changamoto zenyewe, kitu ambacho kinaweza kutukomboa kutoka kwenye ile mbembe hana akili ni ubunifu. Ndio maana nilipata hizi idea nikasema mimi nitaanzisha perfume, kwa sababu wapo ndugu zangu ambao wameshaanzisha mafuta lakini hawakusaminisha vya kwetu. Mimi nikasema nitaanzisha perfume za kikwetu. Jamaa mmoja akaniambia, bana, wewe hizi mishemishe za town mbona umezizoea na umekuwa ukija hapa mara nyingi sana. Na nafikiri wewe ni rafiki yangu, kaa na watu vizuri, utajua sasa nani sasa huyo wa kunisaidia, ni nani ambaye yuko tayari kunishika mkono? Hakuna. Unaona, hakuna hata mtu mmoja ambaye yuko tayari kunishika mkono. Lakini nikasema mimi nitaweza. Kwa hiyo niliendelea kuweka nia, niliweka malengo, nikaweka nia, nikasema siku moja lazima hili lengo langu litatimia.
Ujambo ndugu mtazamaji wa U.S.A Habari TV. Jina langu naitwa Mobali na leo bana ni siku ambayo ni nzuri sana ambayo tutaenda kuvumbua moja ya vitu ambavyo hujaweza kuviona. Unajua Biblia inatuambia kuwa wazee wataota ndoto na vijana watayaona maono. Na hapa nina moja ya kijana kutoka kwenye jamii la Wabembe ambaye ana maono makubwa sana, na tutaenda kuangalia ni vitu gani ambavyo alivyoweza kuviona na kutuletea sisi kama jamii yake ili tuweze kufurahi. Kitu kinapotengenezwa sio tu kwamba kile kitu nia yake kubwa inakuwa ni fedha, no. Kuna vingine vinatengenezwa ili kutupa furaha, hamasa, upendo, kujiamini na burudani. Kwa hiyo leo tunaenda kumzungumzia moja ya kijana mashuhuri kuwahi kutokea kwenye jamii letu ambaye ameweza kuunda moja ya perfumes ambazo ni luxury fragrance za Kibembe kabisa zenye majina ya miji na koo za Kibembe. Naye si mwingine. Habari gani kaka?
Salama.
Kwema.
Kwema.
Ndio, na labda watazamaji wetu wangetaka kufahamu kwa majina.
Mimi naitwa Ramadhani Ebengela. Lakini kwa sasa jina Ramadhani Ebengela inabidi liishe, maana sasa hivi natambulika kama Mbondo to the world. Yeah, mi majina yangu kwa sasa ni Mbondo to the world kwa sababu hilo ndio jina ambalo linaniweka mjini kwa sasa.
Ndio, nadhani mmeweza kusikia mwenyewe kama ambavyo alivyoweza kuambia, nami niliwaambia ni kuwa ni moja ya vitu ambavyo vinahusu Ubembe na Wabembe. Na mmeweza kumsikia sasa hivi amechange jina na anaitwa Mbondo to the World. Inspiration ya kujiita Mbondo to the World ilitokana na nini au ilikuwaje?
Okay. Unajua kwenye swala la ubunifu kuna vitu vingi lazima uzingatie. Kwanza unajua kuna kwenye marketing kuna kitu unakuwa unalenga. Cha kwanza kuna unatengeneza kitu cha kuvutia. Na kuvutia tu sio kwamba rangi au nini, lakini kuna jina. Si unaona kuna mfano kuna watu, si kuna makabila yetu haya, unakuta mtu akipewa jina la Kibembe anakuambia jina halivutii, bora hata niitwe Brown.
Ndio.
Unaona? Kwa sababu anaamini kwamba mtu akiitwa Brown ndo inavutia kuliko ni mtu kuitwa Asende au nani, au wanaweza wakasema Echiba, mfano vitu kama hivyo. Wanaona kama yale majina ya Echiba sio majina mazuri. Unaona? Sasa kwenye ubunifu wangu ilibidi mimi nijiite Mbondo to the World. Mbondo to the World ilitokana na Bembe to the World. Lakini nilishindwa kutumia Bembe to the World kwa sababu tayari Bembe to the World imeshatumika sana kwenye masikio ya watu na inafanya kwenye watu wanafanya nayo kwenye mziki. Ikabidi na mimi nifanye ya kwangu ambayo itaitwa Mbondo to the World, kwa sababu hii ya kwangu ni mpya, ni sound mpya, itakuwa ni maneno yangu ambayo nitamiliki, kwa sababu kwenye future yangu ni kubwa. Na huu mimi naweza nikasema pia ni urithi pia wa mwanangu ambao nitamwachia siku moja. Kwa hiyo naweza nikakufa leo nikafa kesho, lakini jina hili la Mbondo to the World litabaki na itakuwa ni chapa ambayo itaishi. Kwa hiyo niliweka Mbondo to the World kwa sababu nilikuwa nataka kuweka Bembe to the World, lakini nikaona Bembe to the World ipo kwenye muziki, ndio nikabidi nitumie Mbondo to the World.
Naam, shukrani sana.
Mbembe Mbondo to the World ni moja ya vijana ambao ni mashuhuri kama ambavyo nilivyoweza kukueleza, na tunaongea na mtengenezaji au mzalishaji wa perfume za Mbondo to the World. Na hii idea ya kutengeneza vitu kama na hivi ulipata wapi? Kwa sababu hata Biblia inatuambia kuwa vijana watayaona nini? Maono. Ono hili lilitokea wapi? Ulishawishika au ni kitu ambacho ulichokuwa nacho toka enzi na enzi?
Nafikiri toka jana nimewaambia watu kwamba imenichukua miaka 2 nikiwa naliwaza hili jambo. Kitu cha kwanza ambacho kilinishawishi, unajua watu wengi wana imani za ajabu ajabu sana. Kuna vijana wale unakuta anakaa vijiweni anapeleka ubishi wa kipuzi puzi, lakini hatumii ubongo wake katika kutafakari mambo ili aweze kujikomboa kwenye umaskini. Unajua sisi kabila letu linadharaulika sana. Yaani inafikia stage inaumiza. Yaani mtu anakuja anakuambia Mbembe hana akili. Mbembe hana akili. Ili tuweze kuondoa ile Mbembe hana akili, lazima tujipe challenge. Yaani tujipe changamoto. Inabidi tujipe changamoto, na changamoto zenyewe kitu ambacho kinaweza kutukomboa kutoka kwenye ile Mbembe hana akili ni ubunifu. Tukiwa wabunifu, ndio maana leo sasa hivi ukienda kuangalia mfano kwenye sanaa, wasanii wanaofanya vizuri kwenye tarafa letu au kwenye hii area ambayo tuliopo ni Wabembe kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo kila mtu sasa hivi analazimika kusikia mziki wa Kibembe. Unaweza kusikia mfano Nyago anakuambia otende bembe mpaka ba yake ba emanye mpaka ba yake hata ba yake otende bembe.
Imani ba wacheba.
Unaona ba wache ba emeoke, unaona? Na kwa hiyo ile ndo tunatakiwa tuwe nayo, yani tuwaoneshe wale wanaosema kwamba sisi hatuwezi, sisi ni kizazi dhaifu, sisi hatuna chochote. Unajua kesho yetu sisi, wazee wetu inawezekana walikuwa na juhudi zao, hawakufanya vitu, lakini pia ukumbuke kwamba dunia walioishi ilikuwa sio dunia ya kwetu sisi. Sisi ukumbuke tumekuja ni kizazi ambacho kimekutana na ujio wa internet. Sasa hivi kuna internet, yani unaweza kufanya kitu kidogo dunia nzima itajua. Kama tunavyofanya interview hapa, hii interview leo itaenda itapostiwa, dunia nzima watajua, walioko Kongo, walioko wapi, wote watajua kwamba kumbe kuna kitu tayari kimefanyika sehemu fulani. Unaona? Kwa hiyo ili tuache pia kuwalaumu wazee tu au tuwaoneshe kwamba wazee sisi tungekuwa enzi zenu tungeweza kufanya jambo kama ambalo nyinyi ambao mlishindwa kulifanya. Inabidi tuwe wabunifu. Tuwe wabunifu. Na tuna malengo makubwa sana. Yeah, tuna malengo makubwa sana. Tuna malengo makubwa sana sana na tena sana. Lakini tu tuendelee kupeana support. Kwanza nashukuru sana nyinyi waandishi wa habari. Unaweza media ni kitu kikubwa sana. Unaweza ukachukulia jambo hili ni poa, lakini media ni kitu kikubwa. Media ndio inaweza ikalifanya hili jambo kuendelea kuwa kubwa zaidi zaidi pale mnaponipa mimi fursa. Ina maana mtaweza kunionyesha kwamba mimi hiki nilichokifanya ni kitu kikubwa, niendelee kujiamini na kutafuta fursa zaidi na zaidi. Huko town huko kuna fursa nyingi sana. Kuna fursa nyingi sana. Perfume nyingi unazoziona wewe, nyingi ambazo mnazozijua, sio kwamba zina wabunifu wake ni watu wa mambele sana, au sio kwamba kampuni unaweza ukakutana na perfume eti kwamba kuna viwanda vikubwa vya perfume. Hakuna kiwanda kikubwa cha perfume. Hakuna. Unaona? Yaani ni swala tu, ndio maana nimesema tunabidi tujipe changamoto. Yaani kichwa chetu kifanye kazi. Kifanye kazi. Hakuna kiwanda kikubwa cha perfume duniani, hakuna. Bali inaweza ukawa wanatengeneza machupa, wanatengeneza hicho, wanatengeneza hichi, lakini sasa kama wewe hujaingia kwenye hizo challenge huwezi kujua. Unaona? Huwezi kujua. Kwa hiyo ndio maana nilipata hizi idea nikasema mimi nitaanzisha perfume kwa sababu wapo ndugu zangu ambao wameshaanzisha mafuta lakini hawakusaminisha vya kwetu. Mimi nikasema nitaanzisha perfume za kikwetu kwa sababu hiki kitakuwa ni kitu kipya. Hebu imagine leo hii kwenye masoko tulikuwa tukienda tukinunua perfume zenye majina mengine ya kizungu kizungu, lakini kwa sasa tunaenda kununua perfume ambazo zinaitwa majina yetu. Hebu vuta hiyo picha, majina yetu.
Au mtu mwingine anaenda dukani anakuambia bana, mimi kuna perfume moja nilitumia. I say wale washikaji wanajua kutengeneza perfume. Ilikuwa inaitwaje? Sasa sijui chapa ilikuwa inaitwa Mbondo to the World. Unaona hiyo zamani? Yaani tayari tumeleta kitu, yaani tumeleta ule uamsho ambao watu watakuja kutujua. Sio kwamba watatujua kwa ugomvi, watatujua kwa ubunifu. Achana zile hadithi za kizamani unaambiwa kwamba oh, sijui sisi tulikuwa tunaweza kupigana sana. Eti unasikia mzee anakuambia kwamba Mbembe mmoja walikuwa ni Warundi 8. Sasa Warundi 8 tulikuwa tunafaidi nini? Au ilituachia nini? Wewe unaweza ukapigana na watu 8 Warundi.
Hamna, ni
Hawa Warundi wanaofyatua tofali mjomba. Huo sio urithi. Ugomvi sio urithi.
Ndio, naam, tuachane nayo kwanza. Naam, kuna changamoto zipi labda ulizozipitia mpaka kulitimiza hili?
Changamoto ya kwanza ni kwenye, unajua changamoto ya kwanza ni uchumi. Naweza nikasema ni uchumi. Mimi nina maono mapana na mimi ni mtu ambaye nina maamuzi. Kwa hiyo changamoto ya kwanza ulikuwa ni uchumi. Nitaanzia wapi? Naziona fursa nyingi, naona vijana wengi unakuta kijana wa mjini tu maisha safi, yani vitu vidogo. Yaani unakuja unamwangalia. Sasa bana, jambo gani nifanye jamani? Unakaa nao. Jamaa mmoja akaniambia bana, wewe hizi mishemishe za town mbona umezizoea na umekuwa ukija hapa mara nyingi sana. Na nafikiri wewe ni rafiki yangu. Kaa na watu vizuri. Utajua. Sasa nani sasa huyo wa kunisaidia? Ni nani ambaye yuko tayari kunishika mkono? Hakuna. Unaona? Hakuna hata mtu mmoja ambaye yuko tayari kunishika mkono. Lakini nikasema mimi nitaweza. Kwa hiyo niliendelea kuweka nia. Niliweka malengo, nikaweka nia, nikasema siku moja lazima ili lengo langu litatimia. Tumekaa nini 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 nini, tafuta sasa supplier bro. Imagine yani unatafuta supplier ambaye yupo kwenye sehemu, yupo sehemu ambayo wewe huwezi kufika kwa uchumi wako. Kwa sababu Dubai sasa hivi niliangalia tiketi za ndege Dubai, inasoma dola 550 hivi kwa sasa kwa tiketi ya leo ni 550 go and return. Bado hapo malazi. Bado hujafanya shughuli zingine. Sisi ni vijana, bado unaweza ukataka kutalii nini, ukaenda ukaangalia hata Burj Khalifa. Sasa huo uwezo na utoa wapi? Lakini nikasema hivi, mimi lazima nitajua tu hawa watu wanafanyaje. Hawa watu wanafanyaje. Nikakaa, nimekaa kaa nini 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 nini, kila nikimwendea mtu anielewi, kila nikimwendea mtu anielewi. Nafanyaje? Kila sasa hii idea yangu haiwezi kufa. Haiwezi kufa hata siku moja. Lakini nikajua kwamba hakuna maisha rahisi. Na siri kubwa ya kufanikiwa ni kuteki risk. Yeah, yani kama hauko tayari kujitoa muhanga, basi ujue masuala ya mafanikio yatakaa mbali na wewe. Kwa hiyo mimi nilichokifanya, nilimwendea Mwarabu mmoja hivi anauza perfume. Nikajifanya kama rafiki yake, namuuliza mshikaji, vipi? Vipi? Mbona naona biashara ya perfume inakuja sana kulikoni? Afu tena wabongo unakuta perfume yani wanaamua wao ziwe na majina yao. Akaniambia wewe, mbona rahisi tu, mbona unataka kufanya biashara lakini upo tayari kuharibu hela, yani uchukue hela uzitupe kwa mtu ambaye usiyemjua. Nikamwambia mimi naweza mjomba. Basi fresh, uje siku nyingine. Jamaa amenizungusha kama kitu cha wiki mbili yani. Hataki kunipa mchongo, lakini na mimi nikakaza, nikasema mimi sikuachii, wewe ndio ushanionyesha mwanga. Ulichokiongea wewe ndio ninachokitaka mimi. Nikamwendea nini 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 mshikaji, nikaongea naye, nikamsii. Jamaa akaniambia basi poa, ngoja tuende kwa mtu ambaye anahusika na hili swala, ambaye mimi huwa ananifanyia kazi. Tukaenda kwa supplier mmoja, tukamtafuta, akaniambia nini na nini na nini, taratibu ni hizi hizi na hizi. Jamaa hata Kiswahili hajui. Akanipa namba ya supplier ambaye anaishi Dubai. Hiyo supplier Kiswahili chake kigumu ndugu yangu. Yaani ni mtihani kuongea naye. So poa. Yaani kuongea na yule jamaa so poa mjomba.
Yaani anaweza kutumia audio mbili tatu, yani ukisikia hicho Kiswahili unasema Mungu wangu hapa nimeyakanyaga.
Ndio.
Lakini nashukuru tulielewana. Tulielewana, nikaweka hela kwa mara ya kwanza. Hela niliyoiweka nilikuwa kama ya majaribio. Sikulala. Nikasema kama hii nimeshatapeliwa ndo basi. Kwa changamoto nikisema Nimetake riski.
Umetake risk.
Wewe unampa mtu hela yuko mbali haujui ni nani wala yukoje. Haya, namba ya muamala uliofanya kazi ni wewe, hela imetumwa Western Union. Haya, haikwenda moja kwa moja kwenye akaunti yake, naye kaenda kaichukua kwenye Western Union. Bro, yule Mwarabu akaja siku moja akanipigia simu, yule ambaye nilimuendea akaniambia kwamba yule supplier amesema mzigo wako tayari umeshamfikia. Kwa hiyo unaenda ukachukue mzigo wako. Nikaenda nikachukua, sikuamini. Sikuamini kabisa. Sikuamini baada ya kuambiwa kwamba mzigo wangu tayari. Sikuamini. Alafu nilivyomuendea nikakuta kweli bana. Nikasema basi nimeanza kuyafikia yale malengo yangu. Kwa hiyo ndo kwa ufupi ndo changamoto ambazo nilikutana nazo, lakini mengine yote ni ya kibinadamu, ni ya kawaida ni ya kawaida.
Na hili wazo uliwahi kumshirikisha labda rafiki au ndugu, na kama wapo kuna percentage zao kwenye nyuma ya hili?
Okay, sawa. Ndugu zangu, kusema unajua dunia ndugu yangu iko hivi, dunia inapenda sana kuona mafanikio. Dunia inapenda kuona mafanikio, lakini nyuma ya mafanikio hawajui kama kuna mambo magumu sana mtu anapitia. Kwa sababu mimi sikufiche, yaani pesa yote ile ina masharti. Yaani usipotii masharti ya pesa hautaweza kuwa na pesa. Sio kwamba wanaokuwa na masharti kwamba ni washirikina, hapana. Yaani uyafikie malengo yale ambayo unayotaka wewe, lazima kuna mstari ambao utauchora ambao lazima uuzingatie. Ila kwenye swala la kutengeneza majina nilimshirikisha rafiki yangu Bimson, nikawa nimemweleza idea yangu, ona kuna kitu nataka kufanya. Jamaa wangu akani appreciate akasema, bro, hiyo idea umeitoa wapi? Nikamwambia nimejisikia nifanye hivyo. Akasema bro, mimi ndo maana huaga na kukubali. Yaani huaga na kukubali sehemu moja. Yaani ndo maana nasemaga mimi maamuzi magumu, nikiona kitu kama hichi ni kitu kigumu hichi, lazima nikuendee wewe, kwa sababu najua wewe huaga unadharau kitu kigumu na kiona kidogo. Kwa hiyo nilimshirikisha ndugu yangu, nikawa nimemshow nini na nini na nini, nikamuonesha nataka nifanye hichi hiki na hichi na hichi. Sasa ndo tulianza hizo idea, kwa sababu kwenye swala la nani la idea ya majina hatukuwa tunataka kuweka, mimi kama mimi sikuwa nimezamiria kuweka majina ya nani ya Kibembe, au sikutaka hata kuweka nembo ya Mbondo to the World, lakini akaniambia hapana, tuangalie wapi tunaweza kupata pesa. Jamii yetu sasa hivi ina mwamko wa kuheshimu vya kwao. Unaona, tukiingia huku lazima tutafanikiwa, na pia tutakuwa tumejitangaza, na sisi tutakuwa tumeacha alama. Jamaa alinishauri vizuri sana, nikaja nikafikiria, yeye akasema Bembe to the World, mimi nikasema no, Bembe to the World itakuwa kama sijatumia ubongo. Nikamwambia ngoja nilale, kesho nikiamka nitaleta majibu mengi. Kesho nilipoamka nikamwambia bro, nimeamka na nani na idea ya nani ile brand tuichapishe iitwe Mbondo to the World. Akasema good idea bro, umepatia hapo. Nimekaa nini na nini. Baadaye nikampigia jamaa wangu mwingine anaishi US, anaitwa nani Promise. Nikamwambia mshikaji, kuna hili kuna hili kuna hili kuna hili kuna hili kuna hili, nataka nilete ajira kwa vijana walau. Unajua jukumu la kuokoa vijana lipo kwetu sisi vijana, sisi vijana. Lakini uzingatie hili neno lakini,
Nazingatia.
lakini tuheshimu watu kwa sababu unajua sisi tupo hivi, unaweza ukaliona hili wazo hili, kuna mtu analiona kawaida sana anaona it's nothing, hii si chochote bana, kwani nani anaweza akashindwa kufanya kitu kama kile? Mbona rahisi, anaona rahisi, lakini sasa mziki wake akija kujaribu ndo atakutana sasa na yani ndo atajua kweli lile jambo sio rahisi.
Ndio, na umejipangaje labda na watu kama hao ambao wanaweza wakataka labda kuleta vipingamizi na kudharau jitihada zako?
Mimi nilichojipanga, mimi hawawezi kunisumbua kwa sababu mimi nina kauli moja inayosema kwamba lazima usimamie kile unachokiamini.
Hata kama watu hawatakuelewa, lakini ukijisimamia siku moja watakuelewa. Siku moja watakuelewa, kwa sababu mimi siamini kama kuna mtu yeyote yule ambaye anayejua perfume anaweza akakutana na hizi perfume akasema kwamba hizi sio zenyewe. Labda huyo mtu atakuwa sio kwamba ni mtumiaji wa perfume, amekuja kuzijua ukubwani, au alikuja akakutana zake na vi perfume vya kulusumu, ukipuliza hivi kinawaka mara moja, ukiondoka kimeisha. Unaona? Kwa hiyo mimi nimejipanga kwamba hawawezi kunisumbua, mimi nitaendelea kufanya kazi kwa sababu siwezi nikakubalika na watu wote, lakini one day watahadisia, watakaa vijiweni wasema, ah, ule brother alikuwa ni talent, ule ndugu yetu alikuwa ni talent, ule dogo alikuwa ni mwenyewe. Yani ukipata watu kama, yani kazi ndo zitaongea, kazi ndo zitawafanya wao kile ambacho wanachokiamini kitaonekana kwamba sio cha kweli. Yeah.
Na unaweza ukawa inspire vipi vijana wa Kibembe ambao wana maono lakini wanaogopa kukatishwa tamaa?
Mi nawaambia watake risk. Kuna yani maisha yanahitaji roho ngumu, ukaze. Yani unaweza ukapiga hasara lakini kukaza, unaona kila kitu ni kawaida, unaona. Na usiogope, unatakiwa usiogope kufanya maamuzi, kwa sababu hao unaowaogopa hao kufanya maamuzi eti kwamba watakuja watakukatisha tamaa, ndio ambao watakupigia makofi pale utakaposhinda. Na kusemwa ni sehemu ya maisha, unaona. Wewe fanya mambo yako hivi hivi, tusingeitengeneza hii brand ya Mbondo to the world tukaamua kutake risk, je, mngekuja hapa?
Hapana.
Je, mngenijua? Lakini si mlikuwa mnaniona kama kijana wa mtaani. Lakini kwa sasa inawezekana mimi ninavyokuambia she, hapa hivi nina simu tatu za interview. Nyinyi kwanza mmeniwaia. Leo nilikuwa nataka nipumzike kwa sababu kesho tena kuna interview, kesho kutwa kuna interview pia. Kuna watu wananihitaji. I don't know, sijui baadaye itakuwaje. Inawezekana tena kuna wengine watapiga simu kwamba nao wanataka interview. Kwa hiyo idea, utakapo take risk ndipo utapata matokeo, lakini utakapoacha matokeo yake itakuwa ni hapana. Lakini ukitake risk kutakuwa hapana na ndio, utashinda au utafeli. Sasa kama haupo tayari kutake risk, bro, tutapotea sana.
Na tuzungumzie biashara yenyewe. Ndugu mtazamaji, kama unavyoweza kuona, hii hapa ni moja ya package ya hizi product ambazo wameweza kutengeneza ndugu yetu. Hii inaitwa Bashia Shilo Village Perfume. Kwa nyuma huku kama unavyoona, unapokutana na perfume ya Mbondo to the World unakutana na nembo kama hii. Kuna vyumba, ndo vyumba ya, kuna zile nyumba zile koo tofauti tofauti.
Ndio.
Kama hii hapa ni ya Bashi Ashilo. Kama wewe ni Mshimnyaka kuna ya kwenu, mimi Mbungwe pia za kwetu zipo. So brother, lengo tu kwanza ni majina tu hapa au ni nini?
Ndio.
Kwa sababu kuna wale ambao wanaweza wakaona sisi ya kwetu hayapo. Lengo kuu la kuyaweka haya majina kwenye perfume ni lipi haswa?
Okay. Majina ni urisi. Majina ni urisi kwa sababu hii ni kama urisi. Hiki tunajitangaza. So unaona hapo umesema Bashashilo. Mimi ni Mshashilo. Mimi ni Mshashilo. Kwa hiyo lazima nitoe ya kwetu kwanza watu wajue kwamba mimi ni Mshashilo. Na kuna wale watu wanaweza wakasema bana sisi umetuacha. Waambie waje, waje, waje kwa sababu hiki ni kitu ambacho bado kimeanza mwanzo. Waje tutawatengenezea flavor, lakini hailazimishwi kwa sababu wewe ni Mbongwe utumie ya Wabongwe. Hapana, japo ni maamuzi yako. Ila perfume sisi tumetengeneza kwa majina ya ukoo ni kwa sababu ya kujitangaza koo za Wabembe. Ili tu kuendelea kuipa thamani brandi yetu na kuipa thamani kabila letu pia.
Ndio, na subiri niwakumbushe kidogo. Ina maana hivi kwenye hizi perfume sio tu majina au sio tu perfume, pia imebeba mila na tamaduni za Kibembe, au sijakosea?
Ndio.
Ndio, ndio kama hivyo. So upatikanaji wa perfume hizi, kwa sababu sasa hivi Wabembe wanapatikana nchi tofauti tofauti, wanazipataje labda?
Ndio. Kuzipata Perfume huwa inaagizwa ni kama ni package nyingine tu. Hii sio spray. Hii sio spray, hii ni perfume. Spray ndo haiwezi kuagizwa kwenye ndege, haiwezi ikapostiwa kwa sababu ile ni inflammable kubwa, ile inaripuka. Spray huwa inaripuka, lakini hii ni perfume. Perfume zote zina alcohol. Zote duniani waga zina alcohol, lakini zinapishana viwango. Sasa kuna spray na kuna perfume. Watu wanashindwa kutofautisha. Huwaga kuna spray na kuna perfume. Hii ni perfume. Unaona, perfume inaagizwa, wewe zenyewe zimetoka Dubai zimekuja na ndege. Kwa hiyo zinaweza zikashindwaje kwenda na nini?
Made in Dubai, manufacture Lulimba, DRC Congo.
Kwetu kabisa. Hiyo Lulimba ya Bashashilo wanapatikana Lulimba.
Kwa nyumbani ni Lulimba. Ndio.
Si unaona na mimi nimeamua kujiweka kabisa, huu mtu ambaye alikuwa hajui Lulimba ni wapi tayari amejua na amejua kwao na Bashashilo ni wapi.
Yeah. Ndio.
Yeah. Kwa hiyo kuna fahari pia. Kuna fahari. Kwa hiyo kwenda swala la kwenda Mambele au world, hii ni biashara ya worldwide. Wabembe wapo dunia nzima. Kwa hiyo hii biashara tunayoifanya ni ya dunia nzima. Waje hata wale wanaotaka kuwekeza kwa brand hii waje, tunawaita waje. Hiki ni cha kwetu. Hiki ni cha kwetu. Kuna mwingine leo anaweza akaja akapiga simu akakwambia bwana, mimi sitaki perfume mjomba. Mimi nataka tutengeneze t-shirt za Mbondo to the World ambazo zitakuwa zikiandikwa majina, lakini tutamtafuta mbunifu wa mavazi ambayo hatatengeneza mavazi mazuri, mashati, matisheti, vitu kama hivyo ambavyo vitakuwa na chapa ya logo ya Mbondo to the World. Yaani mawazo yetu ni mapana, tunataka watu wazidi kuamka. Sisi ni vijana, hii ni kizazi cha kujikomboa. Mimi nasema kwamba hivi, kama Gen Z hawakuweza kujikomboa kwenye huu utumwa ambao tumepitia sisi, basi hatutaweza, tutabaki kuwa sisi tu, yeah. Lakini Gen Z ina akili sana, unaona. Kama mimi nimeanzisha hiki pia nimewa-inspire watu.
Ndio.
Mwingine nimempa yule ambaye alikuwa na mawazo, alikuwa anashindwa kutoa wazo lake, basi anaweza akatoa maoni au anaweza naye akaonesha dunia kwamba na mimi naweza kufanya kitu hichi. Unaona?
Ndio, kama na ujazo huu naona ni mililita 50.
Ndio.
Hii inachukua kwa pesa ya Kitanzania shilingi ngapi?
35,000.
Zipo mililita ngapi na ngapi?
Now tumeanzisha mililita 5, kuna milzi 10, kuna milzi 30, pia kuna milzi 50.
Ndio, na zinatofautianaje bei labda kwa kiwango?
Okay, milzi 5 ni shilingi 5,000, milzi 10 ni shilingi 10,000, milzi 30 ni shilingi 25,000, milzi 50 tumeweka, hizi ni bei za ofa. Hata hii hapa, hii milzi 50 35,000 ni bei ya ofa, lakini matarajio huko mbele itakuwa ni shilingi 50,000. Itakuwa ni shilingi 50,000 kwa sababu milzi 100 itakuwa inauzwa 100,000, kwa sababu tunajiandaa kutengeneza milzi 100, ndio huwa ni ujazo wa mwisho wa perfume. Ndio.
Na kuna wale ndugu zetu ambao sio Bembe, labda unawaambiaje na wenyewe?
Ndio. Okay. Waje wanunue. Waje wanunue. Hichi hatujafanya kwa ajili tu ya Wabembe watumie, ila tumefanya kama ambassador, yani tunatambulisha, lakini sio kulazimisha kwamba eti kwamba si wanatuoa. Je, wanaacha kutuoa kwa sababu sisi ni Wabembe au tumeshindwa kuoa, au sisi tukiwaoa tunashindwa kuwaoa kwa sababu ni Wafulero sijui wa nani, wakina Tolo?
Hapana, hapana.
Hapana. Tolo si, wewe ukienda kuangalia pale utamkuta Tolo ana mke wa Kibembe.
Ndio.
Unaona? Na bado kuna wengine na wengine. Kwa waje. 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 Yaani ndio ile wanasemaga mkiswahili cha Kongo, watu bayale, bayale, watu muyale.
Ndio.
Waje.
Ndio, na kwa upande wa ndugu zetu walio DRC kuna wakala yeyote kule?
Ndio. Tunajiandaa kwa sababu matarajio yetu ni kutengeneza duka la perfume za Mbembe to the World, ambalo hilo duka linatakiwa lijengwe Baraka. For the first time linajengwa Baraka, duka la kwanza, kwa sababu pale ndo sehemu ambapo kuna population kubwa, na ndo sehemu kidogo kuna uamsho. Wengine watapata, lakini pamoja na Baraka, ila siwezi kuacha Misisi kwa sababu mimi naijua Misisi vizuri. Yeah.
Ushawahi kuishi kule?
Nimewahi kwenda Misisi for the first time, ilikuwa 2011, 2019 pia nimekuwepo. Kwa hiyo napafahamu. Na najua maisha ya ule ukanda vizuri. Kule ndo kwetu. Yaani kwetu kijiji nilichotokea mimi ni kilomita 12 na Misisi. Yaani kabla hujafika Misisi ndo unafika kwetu. Yaani hauwezi kwenda Misisi bila kufika kwetu. Yaani barabara zote za serikali, ukipita barabara ambazo ni za vipenyo ndo huwezi kufika kwetu. Lakini ukitumia barabara Barabara namba 5 imepita kwetu sisi, ambayo pale ndo kuna roundabout ya kwenda Kindu na kwenda Lubumbashi. Kwa hiyo Misisi ni kijiji ambacho ukienda barabara ambazo zilitengenezwa na wanajeshi, yani vile wanaita vimchepuko. Mchepuko ni barabara ya kipenyo. Yeah. Ndio mchepuko kwa Kiswahili. Yeah.
Una ujumbe gani labda kwa ndugu zetu ambao wanatazama sasa hivi kupitia perfume hizi na idea zako za Mbondo to the World?
Mi nawaomba wanisupport. Mi nahitaji support yao ndugu zangu. Ndo wenyewe wakinisupport watu wengine watanisupport, lakini wenyewe wakinivunja moyo watu wengine wataweza kupata nguvu za kunivunja moyo. Kwa hiyo mi nawaomba wanisupport. Mimi nawapenda sana ndugu zangu, na ninapenda sana kabila letu liendelee kuamka. Kwa hiyo tutaamka kwa kushikana mikono. Pale tutakaposhikana mikono ndo tutaweza kuamka. Kwa hiyo mi ninachohitaji kutoka kwao ni support. Ya, waendelee kunisupport, kazi zitaongea.
Neno la mwisho kwa vijana ambao wana maono lakini wanaogopa kulipeleka kwa watu.
Watake risk.
Asante sana, mimi ni Maros aka Mobali, nilikuwa naye Mbondo to the World. So kama ni first time kutembelea U.S.A Habari TV, fanya kusubscribe, kushare na comment. Usisahau package zipo, na hizi sio tu za matajiri. Kiwango chochote, maisha yoyote unapata, uwe wa hadhi ya juu, hadhi ya kati, hadhi ya chini, kwa bei yako tu, njoo tutakuhudumia. Asante sana and good day.
U.S.A Habari TV tunakuletea dunia karibu yako.